Sana mtazamaji, kama ndio kwanza umejiunga na sisi, unatazama kipindi cha Clouds360 ambacho kinakujia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi kupitia hapa hapa Clouds TV. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Sam Sasali. Tumetoka kukuchambulia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu kwa siku ya leo kwenye Kunani, na sasa hivi tunazungumza hapa, tunaongea mambo ya maana zaidi. Tunazungumza na Elias Mabula Tryphon ambaye ni CEO wa Ruge Mutahaba Foundation. Nadhani utakuwa umeisikia, ina miaka miwili sasa.
Yes.
Kuanzia mwaka 2022 ilianzishwa Ruge Mutahaba Foundation kwa lengo la kumuenzi jasiri mwongoza njia.
Mm.
Kwa hiyo tunayo mengi ya kuendelea kuyafahamu kuhusiana na taasisi hii, na Tryphon yuko hapa kwa ajili hiyo kama CEO wa taasisi hii. Mambo vipi?
Poa.
Au ma CEO huwa mnasalimiwaje?
Hivyo hivyo.
Habari mkuu.
Hapana, hapana. Hii ni taasisi ya vijana, Ruge aliwapenda vijana, kwa hiyo mambo vipi ni salamu ya kawaida.
Mambo vipi?
Yeah.
Mambo ya fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Basi karibu sana kwenye Clouds360 na tuna furaha kuwa na wewe.
Asante sana. Asante. Nimefurahi kuja hapa, ni nyumbani, ni nyumbani kwa Ruge, ni nyumbani kwetu, nafurahi kuwa hapa. Yes.
Sawa.
Mm.
Ulipopata cheo cha CEO, ulipoambia mwanangu kwanzia leo wewe ni CEO, ulikuwa na picha gani kwanza ile?
Mm.
Yaani ulikuwa unajua kwa bosi Doni, na basi mimi nibadilishe basi niite hata MD labda au whatever.
Mm, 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 mm.
Ulikuwa na mtazamo gani?
Yeah. Unajua cheo kinakuja na majukumu. Kwa hiyo ukiambiwa unakuwa CEO inaleta picha ya majukumu yako kwanza, na sio kitu ambacho ni kirahisi kukipokea, na ukizingatia ukubwa wa Ruge na kazi aliyoifanya kidogo ilinitisha, lakini nikakumbuka jinsi ambavyo tumefanya naye kazi, tuliojifunza kutoka kwake, nikasema ni kitu ambacho kinawezekana. Sema lile jina la CEO ndo bado sijalizoea, lakini majukumu yanaendelea. Yeah.
Nimeona wiki moja mbili zilizopita, moja nadhani, mkiwa mmetiliana mkataba na COSOTA.
Yeah. COSOTA, ndio.
Ruge Foundation inafanya nini na COSOTA ameingilia wapi?
Okay. So kama tunavyofahamu, Ruge alipenda sana mambo ya sanaa kwa maana ya ubunifu na vipaji ambavyo vilikuwa vinalelewa chini ya THT Academy. Lakini pia Ruge alikuwa anajihusisha sana na ujasiriamali wa vijana. Kwa hiyo ukiviunganisha hivi viwili, hata kwenye sanaa kuna ujasiriamali na kuna biashara. Kwa hiyo wakati tunaanza kazi tulisema tuanze na eneo ambalo Ruge alilipenda. Ruge aliweka moyo wake na muda wake mwingi kulitekeleza. Kwa hiyo tukasema tuanze na eneo la sanaa ambao vijana wengi sasa hivi wameona kama ni opportunity ya kujipatia kipato. Lakini kuna changamoto kwamba vijana wengi wanalalamika kwamba hawamilikishwi ubunifu wao. Mtu anaweza akafanya ubunifu mkubwa ukaishia kutumika na watu wengine wakapata pesa nyingi, lakini yeye asinufaike. Kwa hiyo hapo ndipo inapokuja COSOTA. COSOTA ni ofisi ya hakimiliki, wanaita Copyright Office of Tanzania. Kwa maana kwamba wao ndo wanajikita kuhakikisha kwamba ubunifu wowote ambao mtu ameufanya hakimiliki yake anamilikishwa na yeye anakuwa nayo na anaweza kunufaika nayo kibiashara. Nafikiri tumeona wanamuziki sasa hivi wameanza kupata mirabaha, nyimbo zao zikichezwa kwenye radio na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana COSOTA wakaja kuungana na Ruge Mutahaba Foundation kuja na mradi wa kuwasupport vijana wanaofanya kazi za ubunifu kuhakikisha kwamba wananufaika na ubunifu wao na inakuwa ni ajira kwao. Yes.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnafanya nini haswa hapo?
Okay. So makubaliano tuliyoingia nayo yana maeneo kama matatu au manne ya kufanya kazi. Eneo la kwanza ni kutoa tu uelewa wa ujumla kuhusiana na neno hakimiliki. Najua wengi wetu huenda tumekuwa tunalisikia tu hakimiliki, hakimiliki, lakini hatujui hakimiliki ni nini. Kwa hiyo ndio maana tukaja na kampeni inayoitwa Hakimiliki Yako Hailiki, Kamata Fursa Twenzetu. Kwa hiyo kwa kuanzia tunaanza kwa kutoa uelewa wa hakimiliki. Hakimiliki ni nini? Ni ile haki ya kunufaika na ubunifu wako anayotakiwa kuipata kijana kutokana na kazi yake ya ubunifu. Kwa hiyo kama umechora sanaa yako ikienda kutumika sehemu nyingine, it's either mtu ainunue au akulipe mirabaha kwa muda mrefu, inategemea na makubaliano yenu na mkataba wenu. Kwa sehemu ya kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba watu wanaelewa hakimiliki ni nini na wanaweza kunufaika nayo vipi. Eneo la pili tunawasaidia kuzisajili hizo hakimiliki. Kwa hiyo kuna vijana ambao wana uwezo wa kugharamia hiyo hakimiliki kusajili, kuna wasiokuwa na uwezo, lakini hatua ya kwanza ni kwamba wajue hakimiliki ni nini na wawe tayari kusajili ili waweze kunufaika nayo. Kwa hiyo hatua ya pili tunawasaidia kwa kupitia misaada ya kifedha ambayo tunatoa kwa kuwasaidia kusajili au kupitia guidance tu ya kisheria kwamba unatakiwa ufanye nini na nini. Hiyo ni hatua ya pili. Tunahakikisha kwamba kila kijana anafanya kazi ya ubunifu ameisajili.
Tunawafikiaje kuwapatia hiyo elimu na kuwasaidia kuwasajili? Yaani kijana anajuaje kwamba kuna Ruge Mutahaba Foundation itanipatia elimu
Okay. So tunatumia vyombo vya habari. Kwa mfano hata Sam alivyosema ameiona, naamini aliiona kwenye vyombo vya habari ikiwepo Clouds, ikiwepo Millard Ayo na vyombo vingine. Kwa hiyo tunatumia vyombo mbalimbali vya habari kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia vijana, lakini pia kwa kushirikiana na COSOTA tumeandaa semina mbalimbali ambazo zitafanyika kwenye mikoa mbalimbali kuwafikia vijana wanaofanya ubunifu. Unajua kama COSOTA ni taasisi ya serikali, kwa hiyo vijana wengi wameshasajiliwa, wanaijua na ni rahisi kuwafikia kupitia taasisi. Ndio maana tuliamua kuungana na taasisi ambayo ni kubwa kidogo na ni ya kiserikali ambayo tayari inaifanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali ikiwepo mitandao ya kijamii ya Ruge Mutahaba Foundation, tunatumia vyombo vya habari, lakini pia tutakuwa na mizunguko ya kwenda mikoani kuwafikia vijana moja kwa moja kwenye mikoa yao na sehemu wanazofanyia kazi.
Okay.
Yes. Alafu eneo la mwisho nilikuwa namalizia ni kwamba sasa baada ya kuwa unajua umeshasajili, kuna wale ambao kidogo wana migogoro ya hakimiliki. Kwamba okay, mimi nilikuwa na kazi yangu ya ubunifu, nilishaisajili, lakini nimeshtuka inatumika na mimi sina taarifa. Kwa hiyo watu kama hao tunajaribu kuwatia moyo na kuwatia nguvu waje wakutane na sisi au wakutane na COSOTA, watapewa msaada wa kisheria, namna ya usuluhishi wa migogoro yao na kunufaika na kile ambacho wanastahili. Au kama ilisha labda alikuwa hajachukua hatua yoyote au alishachukua hatua, bado ni muda sahihi wa kuja tukazungumza naye, tukaielewa kesi yake na kumsaidia kupitia ofisi ya COSOTA akapata kile ambacho anastahili.
Kabla Sam hujaendelea, tukibaki hapo hapo kwenye hizo kazi za kibunifu ambazo mnazisaidia kwa kijana ambaye anatufuatilia sasa hivi, yani anajaribu kufikiria hivi kazi yangu ni ya kibunifu inaingia hapo au ingii?
Ndio.
Hizi kazi za ubunifu ambazo tunazizungumzia ni za namna gani?
Ni zipi? Okay. So kazi za kibunifu zipo nyingi kidogo. Kwa hiyo nitataja baadhi ambazo nitazisahau, lakini kazi yoyote ambayo inatokana na fikra ya mtu na imagination yake, hiyo tunaiita kwenye kundi la kazi ya kibunifu, ikiwepo kazi za muziki. Tukisema muziki tunamaanisha producer anayekaa kufikiria beat na kuitengeneza, yule amefanya kazi ya ubunifu. Kuna mtu anaenda kuandika mashairi ya ile nyimbo na kubuni zile melodies ziimbweje. Kuna yule msanii anaenda kuimba. Kwa hiyo hao wote wanafanya kazi za kibunifu. Kuna watu wanaandika vitabu, wote hao wako kwenye kundi la ubunifu. Kuna watu wanachora ramani za majengo, wanafanya kazi za ubunifu. Kuna watu wanaofanya sanaa za mikono kama uchongaji wa vinyago, kutengeneza vyombo kama hiki ambacho kipo hapa mezani, nayo pia ni sehemu ya kazi ya ubunifu. Lakini pia kuna kazi kama zote ambazo kama nimesema zinatumia akili na ubunifu na imagination kutengeneza vitu, zinaenda kwenye kundi la ubunifu na zinasajiliwa hakimiliki yake.
Na iwe umebuni wewe kweli, sio kwamba umeona kazi ya mtu na umeona mtu ametengeneza culture kama hii na wewe ukaenda ukatengeneza, afu ukaenda Ruge Mutahaba Foundation wakusaidie.
Huo alafu na wewe ukaenda kutengeneza. Wakusaidie.
Hapo tuweke sawa.
Ndio nataka.
Nikaona umetengeneza, mimi nikatengeneza, nikaenda kusajili. Haki inakaja hapo.
Okay. So ndo maana sasa hapa swali zuri sana. Ndo maana hapa sasa ipo COSOTA. Kumbuka COSOTA ni kama tuseme ni kama bakuli ambalo vitu vyote vinapelekwa pale. Kwa hiyo chochote utakachopeleka wao kwanza watakiangalia, je, kuna kitu ambacho kiliwahi kuletwa ambacho kinafanana na hiki? Ndio maana tunasema ni muhimu ukawa wa kwanza kusajili hakimiliki kwa sababu inatambulika unapoisajili. Akikuibia akaenda akasajili kabla yako, utakuwa una kesi ya kuthibitisha kwamba mimi nilitangulia. Na sijui utathibitisha vipi kama hujasajili. Ndio maana tunasisitiza watu waende wakasajili hakimiliki zao.
Okay.
Yes.
Kwenye hakimiliki kuna hakishiriki. Mtu anaweza, mfano wakati tunaongea kuhusu kutengeneza biti si nini. Mwanangu mimi nimekulipa unitengenezee biti. Umenitengenezea biti, ngoma imeenda. Imefika mahali kwa mtu bwana Mkenya huko kakubaliana mwanangu mimi niuzie biti.
Nimeielewa.
Hapa inakuwaje hapa kwenye hakimiliki kwamba mimi tulimalizana au lazima kuna mikataba ambayo tuingie? Kwa maana kwenye football jana juzi nilikuwa nacheka kwenye football, Ibwe yule wa Azam anasema Faisal akiuzwa, yani Azam akimuuza, hakuna timu nyingine itafaidika in anyhow.
Yes.
Kana kwamba alikuwa anajibu Yanga wanaamini kwamba Faisal akiuzwa watapata chochote.
Watanufaika.
Hasa hapa kwenye music, kwenye hakimiliki zingine zozote, huwa inakuwaje?
Okay. So kwenye hakimiliki mara nyingi zinaongozwa na mkataba ambao unaingia wakati unafanya hiyo kazi yako ya ubunifu. Huo ni mfano mzuri sana wa biti, lakini pia kuna mfano kama wa vijana wanaotengeneza logo. Leo umetengeneza logo ya kampuni ambayo huijui, miaka 3 ijayo unakuta ni kampuni mamilionea. Je, una haki na logo yako inatumika kwenye matangazo na nini na nini? Hivi vyote vinaanzia kwenye mkataba mnaoingia wakati kazi inaanza. Kama ulivyosema, unaweza ukaamua kuuza hakimiliki yako kwa kupokea malipo, au unaweza kusema okay, mimi nataka kupata haki shiriki, kwa maana kwamba chochote kinachopatikana kutokana na kazi yangu ambayo mimi naifanya niweze kupata gawio dogo dogo kadri inavyoendelea.
Mhm.
Sasa watu wengi hawana imani hiyo ya kuona kwamba vitu vitatokea, pesa zitakuja,
Mm.
Tumalizane tu.
tumalizane leo.
We nipe langu mi nilale mbele.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanakuja kulalamika, lakini alilipwa. Kwa hiyo ndio maana pia kupitia kampeni hii ya Hakimiliki Yako Hailiki tunatoa ushauri wa kisheria. COSOTA ina ofisi maalum ambayo inadili na wanasheria na kushauri kuhusiana na mikataba. Kwa vijana wanaweza kwenda pale wakapata ushauri wa namna gani ya kuingia mkataba kulingana na kazi yako ya ubunifu unayofanya.
Sio umekutana na watu wangapi ambao au idea ya kimiliki yako hailiki ilitokea wapi? Kwa sababu inaonekana pamelika sana hapa katikati hapa.
Mm.
Sasa idea ilitokea wapi ili kuhakikisha kwa maana kwamba tuuchore huu mstari? Hilo la kwanza. Kila pili, lini ninaenda COSOTA? Napokuwa tu nimewaza naenda COSOTA au niwaze kwanza nili establish afu ndo niende COSOTA, nilitesti afu ndo niende, kumbe ninaitika niende COSOTA.
Okay.
Muda gani ni mzuri kwa mtu? Kwa sababu kuna watu wametengeneza mpaka logo, wametengeneza mpaka colors, lakini mtu mwingine kaona ile pale ile kawezake COSOTA kasajili krada. Siku nashangaa kuna krada nyingine inatembea kule. Sasa hii lakini logo yangu tukienda COSOTA ambia bwana, wewe mbona huku hivyo tukoje?
Yeah. Haikuwa imesajiliwa. Yes. Okay, so kwanza wazo la hakimiliki lilipotoka nyuma, tukirudi nyuma, wakati Ruge akiwa bado yuko hai, amekuwa akifanya semina za fursa kwenye mikoa mbalimbali nchi nzima kwa zaidi ya miaka 8 au 9. Fursa imeanza 2013, rasmi ilizinduliwa 2014. Kwa hiyo kila tulikuwa tukienda kule mikoani kuwafundisha vijana kuhusiana na mambo ya ujasiriamali na vitu vya namna hiyo, tulikuwa tuna maswali machache ambayo tulikuwa tunawauliza kwamba changamoto yako hasa kwenye biashara ni nini? Unakwama wapi? Kwa sababu kila siku tunakuja kuambia fursa, lakini tukirudi tunakuta hujapiga hatua 10, 15.
Mm.
Changamoto yako ni nini? Kwa hiyo kwa kupitia hizo takwimu na huo utafiti tuliofanya kwa hiyo miaka 7 au miaka 8, tumekuja na jumla ya changamoto 10 ambazo vijana wengi zinawakwamisha kupiga hatua. Kwa hiyo kati ya hizo changamoto 10, hakimiliki na hataza, wanaita copyright and patent right, ni moja ya changamoto ambazo zinawakwamisha vijana wengi. Tukiwa huko walikuwa wanalalamika kwamba mimi nilikuwa na wazo langu, nikaenda kumwambia bosi fulani anisaidie tufanye biashara, mimi nimeshtukia yeye kashaanza, mimi niko hapa naendelea na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unajua inaondoa thamani ya ubunifu, inaondoa thamani ya ugunduzi, kwa sababu watu hawaoni tena thamani kama mawazo yao yanaweza kupotea kwa namna hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana kati ya zile, wakati tunazindua kampeni yetu kubwa ya Kamata Fursa Twenzetu, tulitaja hizo changamoto 10 na hiyo ni ya pili, na ndio maana tukaamua tuanze nayo moja kwa moja na COSOTA. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa, yes. Na kwa swali lako la pili, hakimiliki inasajiliwa wakati wazo limetoka kichwani kuwa kitu halisi ambacho kinashikika au kinaonekana. Kwa maana kwamba ukisema mawazo, kila mtu ana mawazo, na mawazo yangu nayo waza mimi na ya kwako yanaweza akawa yanafanana popote pale, lakini kwenye utekelezaji akawa tofauti.
Mm.
Kwa hiyo inashauriwa kijana achukue hatua moja mbele kutoka kwenye kuwa wazo. Kama ni filamu kwa mfano, toka kwenye kufikiria na waza filamu ya namna fulani, nenda kwenye kuandika script.
Mm.
Then ukishakuwa na script yako sasa unaweza kwenda kusema okay, sasa hii ndo movie yangu, itaanza hivi, mazingira yatakuwa hivi, maneno yatakayosemwa ni haya. Ni kitu ambacho kinashikika, hata ukija kusema mtu mwingine amekopi, kuna kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo kabla ya kusajili hakimiliki, haiwezi kusajiliwa kama ni wazo la kichwani, lazima mtu awe amechukua hatua na amefanya hatua moja wapo.
Unaweza kawa wewe unaweza kawa unauza mawazo. Yaani kwa maana kwamba bwana mimi kuwaza nimegundua kupambana na watu siwezi. Ila mimi nipeni muda wa kuwaza. Labda slogan whatever, hakimiliki hailiki. Unaelewa hapo? Kuna watu wamejaliwa hatumii muda mrefu.
Yeah.
Inawezekana ukawa unaamua tu kufanya kazi moja tu ya kuuza mawazo.
Ndio. Kwa maana kwamba ndio maana sasa tunasema unaposajili ina maana unakuwa umelimiliki. Kwa mfano, nafikiri tumesikia kuna watu walianzisha misemo ikawa misemo
Mm.
Msemo wangu
mikubwa, alafu baadaye ukaenda kule ukatumika na ikawa ni issue. Kwa mfano, Tuchukulie kwa mfano nyimbo, kama msemo ulitoka kwenye nyimbo na nyimbo ilishasajiliwa hakimiliki yake, unaweza kuitrace kuja kusema okay, ili neno lilitoka kwenye nyimbo yangu na mimi ndo niliyelitengeneza. Kwa hiyo inawezekana kuwa na mawazo na ukayasajili, yeyote anahitaji kuyatumia, ukapata sehemu yako, ndio tunasema mirabaha, ukapata kunufaika kutokana na kazi yako ya ubunifu.
Kwa sababu nimeona moja kati ya changamoto, nitatoa experience ya kwangu.
Mm. Mm, mm, mm.
Wakati tumeandaa mwaka 2019 tuliandaa tuzo za muziki wa Injili.
Mm. Mm, mm, mm.
Tulipoandaa zile tuzo tukadesign tuzo zitakavyokuwa, muonekano wa tuzo na kala.
Mm. Muonekano wa tuzo. Mm. Mhm.
Baada ya kumaliza ile zoezi limeisha, kuna jamaa akatoka nchi jirani akasema tuzo zafanana za kwangu na muonekano zafanana na kwangu, mmeniibia idea yangu.
Mm, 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 mm. Mm. Mhm. Ehe. Yes. Yes, yes.
Kesi ilikuwa tu jamaa kweli akafungua kesi, establish kesi.
Eh. Mm, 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 mm.
Wale jamaa tuliwashinda kwa sababu ya territory.
Mm. Ehe. Territory. Yes.
Yaani waliposajilia wazo lao ni nchini kwao,
Yes. Mm. Okay.
akusajilia huku, akusajilia Tanzania.
Tanzania. Mm. Mm, mm, mm.
Unaelewa hapo?
Yes.
Kwa kweli kwa wamesajilia, baada sisi ile kesi kushinda,
Mm. Mm.
tukaomba ya kwetu ikawe East Africa.
Mm. Mm, mm, mm.
Ya tuzo zetu sisi ni East Africa, is no longer Tanzania.
Yeah. Territory.
Baada ya kugundua yeye alisajili kwenye nchi yake.
Alisajili kwenye nchi yake peke yake. Mm, mm,
Mara ya pili ilibidi yeye atuombe sisi ruhusa ya kutumia, kwa sababu sisi ya kwetu ni ya East Africa, ya kwake alikuwa amesajilia East Africa.
mm. Ya kutumia. Ehe. Ni ya kwake peke yake. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo ndio maana nikauliza, kuna wakati inawezekana ni muundo umetengeneza au wimbo au namna gani.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, mm.
Sasa ndio maana nikasema ni wakati gani mwafaka, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna nchi, kuna redio iko hapa Bongo hapo.
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Bongo iko Bongo.
Mm.
Walitaka kutumia nchi jirani tu hapo, watumie jina lile lile.
Mhm. Yeah.
Walipofika kule kuna mtu ameshasajili jina nalo.
Yeah.
Kwa hivyo kwenda kule bidi watumie jina lingine. Kama wanataka awauzie.
Awauzie. Yes. Mm. Mhm.
Kwa maana ndo anayelimiliki hilo jina.
Mm. Hilo jina.
Ndio maana kuna mtu anaweza kauza mawazo, kwa maana kuna mtu anatazama hivyo.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm.
Kwa nilichukua jambo kama nilisajili.
Come on. Mm.
Tu ile sauti hakuna matata.
Mm, mm, mm.
Sio haki yetu ile neno la Kitanzania la Kiafrika, lakini kimatata sio la kwetu.
Mm, mm, mm. Yeah. Yes.
Watu washawahi kulisajili. Wanasema kuna wakati pengine kuna aina ya mpiko, kuna aina ya nyimbo, kuna aina ya misemo, kuna aina ya nini.
Yes. Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm.
Ndio maana nasema ilikuwa nimeuliza swali kwamba ni muda gani ni mwafaka. Kuna hasara gani mtu asiposajili sasa?
Mm, mm, mm. Mm.
Kwa maana kwamba wewe mimi namwachia Mungu.
Eh, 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 eh. Yeah, kwa hiyo kwa dunia inavyoendelea kuwa kijiji na teknolojia inavyofanya vitu vionekane kwa urahisi, nafikiri kuna umuhimu mkubwa sana wa kusajili kazi yako, kwa sababu kwanza vitu vinasambaa kwa haraka sana. Unaweza ukaanza leo mara moja, kitu chako kesho ukaamka ni kikubwa.
Haya, tumerejea. Karibu sana mtazamaji, hiki ni kipindi cha Clouds360 na tunaendelea kuzungumza na Elias, CEO wa Ruge Mutahaba Foundation. Unakumbuka pale ambapo uliishia?
Yes, nakumbuka nilikuwa nasema Samu aliuliza kwamba tusajili hakimiliki au tumwachie Mungu tu. Kwa hiyo nikawa najaribu kueleza kwamba kulingana na teknolojia ilivyosambaa kwa kasi, sasa hivi vitu huwezi kuamini vinakuwa vikubwa namna gani, kwa nguvu gani. Kwa hiyo ni muhimu mapema unapogundua wazo lako, ukishaanza kulitekeleza, ni muhimu ukawa umelisajili, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza kuhitaji hiyo hakimiliki yako kwa ajili ya kunufaika na kazi yako ya ubunifu.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka ndo hiyo mwaka juzi wakati tukielekea kwenye ndo hizo shamra shamra za kuanzishwa kwa Ruge Mutahaba Foundation, nakumbuka tulitangaza vijana wa design logo, na kuna kijana yule alipatikana, alikuja hata hapa 360 tulizungumza naye.
Mm, mm. Mm. Mm, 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 mm. Yes. Yes. Yes.
Sikumbuki logo yake ilikuwaje, lakini sasa hivi naona logo iko
Mm, mm, mm. Ina mkono, yes.
hivi.
Yes.
Hii tu, ile tuzungumze kwanza ile logo, maana nakumbuka ilishinda, lakini sasa sijui ndio ile au imebadilika.
Mm, mm. Okay. Okay.
Aha.
So logo imeboreshwa kidogo. Logo ni ile ile, alicho design ilikuwa ni mkono umesimama, alafu ilikuwa ndani ya neno R, alafu pembeni ilikuwa lina neno Ruge Mutahaba Foundation, yes.
Kwa hiyo nafikiri kipindi hicho ilikuwa kidogo bado hisia ni kubwa, watu walikuwa na ni wakati wa kuaga na kusema aliwainua watu na nini. Lakini kama unavyoelewa, foundation imeanzishwa hasa kuendeleza kazi aliyokuwa anaifanya. Na tulifikiri hakuna kitu ambacho kilikuwa cha muhimu kama kuwa na philosophy ya alichokiamini Ruge kwenye logo ya taasisi yake.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tukafanya maboresho kidogo kutoka mkono uliotazama upande kuja mkono uliotazama mbele na mkono mwingine ukiwa umekunjwa.
Mhm.
So ule mkono ambao umetazama mbele, kila kidole Ruge alikuwa anapenda kufundisha kilikuwa kina maana yake.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kidole gumba ambacho alikuwa anasema ndio kidole cha nguvu. Kwa hiyo kijana lazima awe na nguvu kwenye mambo yako.
Mm.
Wewe na mzee tofauti yenu ni kwamba namna gani unatia nguvu kwenye mambo yako.
Mhm.
Wakati wengine wanalala saa 4, wewe unalala saa 6, unasukuma kwa nguvu zako zote. Alafu kidole kilichokuwa kinafuata kilikuwa kidole cha, alikuwa anasema kinaitwa focus.
Mm.
Alikuwa anasema kijana lazima awe na focus. Na kwa kwamba kwenye mkono huu ukitaka kumuonyesha mtu hichi ndio kidole unachokitumia kuonyesha.
Mm.
Kwa hiyo lazima focus iwepo. Kwamba mimi nataka kutoboa kwenye utangazaji, mimi nataka kutoboa kwenye ubunifu wa nishati inayodumu kwa muda mrefu au kitu chochote. Kwa lazima uchague eneo lako lipi unataka kujikita nalo na ufocus nalo. And then kidole cha katikati alisema kinamaanisha branding. Kwa maana kwamba kijana lazima ajiposition kwenye namna ambayo jamii ikimtazama wanaona ni nani.
Mm.
Kwa sababu watu wanafanana, ukiwaona, alikuwa anapenda kusema ukiingia kwenye chumba ukatoka, watakachoongea utakapoondoka kwenye kile chumba ndo brand yako.
Mm.
Kwamba yule Sam yule, mtangazaji makini sana.
Mm.
Yule mwizi mwizi yule, yule mbunifu sana yule, unajua. Kwa kile kitu ambacho watu hawawezi kusema mbele yako ndo ile brand yako. Kwa alisema ni muhimu sana vijana wakawekeza kwenye kujitofautisha kwenye brand yao.
Mhm.
Alafu kidole kinachofuata kilikuwa kidole cha pete. Tunajua hichi ndo wakati wa engagement na mambo mengine, hapa ndipo ilipo.
Mm.
Kwa hiyo akasema ni muhimu sana vijana wakazingatia mahusiano walionayo kati yao na wafanyakazi wenzao, wao na taasisi mbalimbali wanazofanya hizo kazi.
Mm.
Bora wateja.
Usiende leo ukaenda ukaharibu, unajua, ukachoma madaraja, siku nyingine itabidi urudi na wateja wako na watu wa namna hiyo. Alafu kidole cha mwisho alikuwa anapenda kusema ni kidole kidogo kikiangalia, lakini alikuwa anapenda kusema vitu vidogo ambavyo vina maana kubwa kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo tunavichukulia poa, nidhamu, kusalimia watu, vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Mm.
Akasema kijana ni lazima awe navyo.
Mhm.
Kwa hivyo ndio vilikuwa vinatengeneza ule mkono ambao tuliubadilisha kutoka ulikuwa umetazama upande kuja mbele.
Mhm.
Na huu mkono uliokunjwa nafikiri tunaelewa unamaanisha perseverance, komaa.
Mm.
Ruge alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye kwamba hauwezi ukaanza leo kesho ukatoboa.
Mm.
Uwezo wako wa kukomaa na kusukuma mambo ndio utakaoamua kesho utafanikiwa au hautafanikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo ukijumlisha hiyo philosophy ya mkono aliyousema pamoja na ile mkono uliokunjwa, unatuletea taswira na muonekano mzima wa Ruge Mutahaba Foundation.
Mhm.
Kwa hiyo hata vijana ambao tunafanya nao kazi, vijana ambao tutaenda kufanya nao kazi, tunaamini lazima wawe na sifa hizo. Lazima wawe na nguvu, lazima wawe na focus, lazima wawe na branding ambayo inaeleweka, wawe ni watu wanaotengeneza mahusiano, wawe wanaoheshimu na kukuza vitu vidogo vidogo, lakini pia wawe watu ambao wanakomaa. Wasifikiri wakija Ruge Mutahaba Foundation utaondoka kesho na milioni 5 na utaenda kuanza maisha na maisha yako yatabadilika.
Kaza.
Utapita through process za kawaida, utachambuliwa kazi yako unayofanya, utasapotiwa na utafika ambapo unastahili kufika.
Okay, nice.
Yes.
Moja kati ya changamoto tuliokuwa nayo sisi kwenye bara letu, sio tu Tanzania, ni watu kupuuzia mambo mwanzoni. So hapo naongea hapa hakimiliki nini na nini, mnapambana nayo hakimiliki hailiki. Sasa wanapiga hela tu hao, yaani hamna lote la maana.
Eh, eh, eh. Kabisa.
Mm.
Wameenda COSOTA watakuwa wanapata hela tu. Hata kama hela upate, nasikia watakuwa wanapata hela tu.
Eh, eh, eh.
Na nyinyi mmejiwekea target ya kuwafikia watu vijana milioni 1.
Kabisa, kabisa. Ndio, ndio.
Unadhani tutawafikiaje watu milioni 1? Kwa sababu mbali na taarifa habari, mbali na kutumia vyombo vya habari, je, kutakuwa labda kuna makongamano, kuna kuwafuata watu vijiweni au kuwafuata watu mashuleni?
Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Yaani njia gani zingine utakazotumia kuwafikia hawa vijana ndani ya muda mliokubaliana, ndani ya idadi mliokuwa mmekubaliana?
Mm, mm. Okay.
Na Bongo sisi gari likishawaka tunataka tulikimbilie.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Lakini sisi tunaambia watu tukaeni level city na nini, ukitoka wewe nenda tu bwana.
Mm, mm. Mm, mm.
Likienda mbele na bwana kumbe jamaa wako serious. Kuna watu wakaona,
Mm.
Wanaondoka hao.
watu wakaanza kupata, watu wameanza kupata sasa faida za kimiliki zao, ndio mtu atakuja kuja kulielewa baadaye.
Mm, mm. Mm, mm. Mm. Ndio watu wanataka kuja, yes. Mm, mm.
Mmejiandaje kuwafikia watu wengi sana ambao pengine wana mitazamo tofauti, lakini nyinyi mkatengeneza platform tofauti tofauti?
Mm, mm. Okay.
So yeah, kama ulivyosema, kusudi letu ni kuwafikia watu milioni 1 na makubaliano tuliyoingia na COSOTA ni ya miaka 3. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 ndio tunakusudia kuwafikia vijana milioni 1. Kwa hiyo ukiangalia ni kama wastani wa vijana 300,000 kila mwaka.
300,000 na
Yes. Kwa hiyo tofauti na vyombo vya habari, tunaandaa kitu tunaita ni kliniki za hakimiliki. Kwa maana kwamba kama tulivyosema, vijana wengi hawajui sana hakimiliki, wana migogoro, hawajui waende wapi au wafanye nini. Na uzuri ni kwamba kuna baadhi ya watu tayari wanakuja wanahitaji kufanya kazi na RUGEMUTAHABA Foundation kama makampuni ya wanasheria. Wanaita, kuna kitu wanaitaga pro bono. Wakati unafanya kazi za biashara, kuna kazi unafanya mahususi kwa ajili ya kusaidia jamii.
Kusaidia jamii.
Yes. Kwa hiyo kuna makampuni ya wanasheria kwa mfano ambao wanataka kufanya pro bono na wanahitaji kufanya kazi na RUGEMUTAHABA Foundation. Kwa hiyo wanasheria wapo, taasisi ya serikali ipo, kila kitu vijana wamewekewa. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka na hii ecosystem nzima ambayo imekamilika kwenda mikoani kufanya makongamano na kufanya hizo clinic ambazo zinakutana na vijana, kuwasaidia kuhusiana na kuelewa na haki miliki na kuzisajili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo media, social media ambayo ndio mitandao inawafikia watu wengi zaidi, lakini pia tutakuwa tunafanya makongamano mikoani na kutakuwa kuna semina mbalimbali.
Vinaanza lini au ndio vishaanza?
Okay, so leo rasmi tunaanza usajili. Tangazo litatoka kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii zinaitwa Ruge Foundation. Kwa tangazo leo litatoka rasmi, kutakuwa kuna link kwenye bio yetu pale ukifika, kijana yeyote anayefanya kazi ya ubunifu kwenye yale makundi ambayo niliyataja ataweza kuchagua kundi alilopo, atachagua ishu yake, kama ni kusajili, kama ni mgogoro, ataandika maelezo mafupi, atayatuma kwetu. Tutaanza kupokea maombi leo na kuanza na hawa ambao tayari kama ulivyosema wa kwanza kuja ndio wa kwanza kuhudumiwa. Wanasema first come first served.
Yes.
Yes. Kwa hiyo ndio modality hiyo itakayoitumia, watakao kuja wa kwanza tunaanza nao moja kwa moja kuwaelimisha. Na tayari kuna video za elimu ya hakimiliki ni nini, migogoro inatatuliwaje. Kwa mfano tunafahamu, kwa mfano ukifariki, kwa mfano kama umesajili hakimiliki yako, hata wanufaika wako, I mean tunasema wale ambao wategemezi wako watanufaika na ile hakimiliki. Kwa hiyo kwa mfano hata kama kuna msanii ambaye alikuwa na nyimbo na zilikuwa zinaingiza pesa, bahati mbaya akafariki, haimaanishi kwamba hakimiliki yake inakoma hapo. Hata wanufaika, I mean wategemezi wake wataendelea kunufaika kwa kipindi fulani. Kwa tayari tuna video ambazo tayari zinaelezea nini ni hakimiliki na zote hizi zitatoka kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao yetu ya kijamii.
Okay.
Yes.
Okay, so hakuna haja ya kuja ofisini, ni huko huko ambao wale wa viswaswadu ni mbunifu mmoja hivi yuko zake huko, anachora, anafanyaje, anapataje?
Okay. Anachora labda, anachora, anafanya nini, yes. Kwa hiyo moja ni hiyo kupitia makongamano ambayo tutayatangaza. Unajua ukisikia popote, kama umeona rafiki yako akuonyesha, kama unaijua venue tu mnakutania wapi, hapo ndo tunasema komaa, tafuta namna ya kufika kwenye venue, njoo tuzungumze, tuambie unafanya nini. Hiyo ni njia ya kwanza.
Okay.
Lakini njia ya pili pia ofisi zetu ziko wazi, tunawakaribisha watu waje kwa ajili ya kuzungumza.
Ziko wapi?
Ziko hapa ni karibu na Clouds, hapa THT,
Kwa hiyo mtu anaweza kujua Clouds ni rahisi. Unaweza kufika Clouds, ukifika Clouds ulizia.
kujua Clouds, yes, utaulizia THT, yes, au Ruge Mutahaba Foundation, yes, utafika ofisini, yes.
THT ni wapi? Ndio utafika RUGEMUTAHABA Foundation.
Yes, ilikuwepo car wash ilikuwa inaitwa American, sijui kama bado ipo, lakini nafikiri imetoka, yes. Huo ni mtaa, bado mtaa huko nafikiri hauna kibao.
Mtaa hujaondoka.
Na mtaa umebaki.
Haujaondoka, mtaa upo pale pale. Yes. Kwa hiyo ofisini pia tuko wazi, tunawakaribisha watu kila siku kuanzia saa 2 mpaka saa 11.
Sawa, basi kama kuna
Kama una jambo lolote unahitaji kushirikiana na RUGEMUTAHABA Foundation, una kitu unahitaji kupata support, ofisi ziko wazi na tunawakaribisha watu kufanya kazi na sisi.
Sawa, tukushukuru sana. Kama una neno la kuhitimisha ili tuondoke.
Okay, so kama nilivyosema mwanzo, RUGEMUTAHABA Foundation ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuenzi kazi ya Ruge. Tunajua Ruge alijitoa na alifanya kazi kubwa. Hilo ndo kusudi linabakia kuwa kusudi la msingi la foundation, kuhakikisha kwamba vijana wenye vipaji wanaweza kuvitumia vipaji vyao kunufaika, lakini pia wenye mawazo ya kibiashara wanaweza kuyatekeleza. Lengo kubwa ni kubadili maisha ya vijana, lakini pia kubadili jamii kwa ujumla wake. Kwa maana kwamba kama kuna mfanyabiashara atagundua kitu miaka 5 ijayo, hatuwezi kujua itabadilisha vipi namna Watanzania wanavyoishi na wanafanya. Tunafahamu vitu kama simu hizi, tumesema pesa zinazotumwa kwa simu ni ugunduzi wa mtu alifanya. Sasa hivi ndio namna ya maisha ya. Kwa hiyo usilione wazo lako kuwa ni wazo dogo. Kama ni wazo ambalo unaliamini, uko tayari kuanza, chukua hatua, na kama unahitaji msaada wowote, tumesema tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii, Ruge Foundation, kuna website, kuna ofisi yetu.
Karibuni sana, tuko tayari kufanya kazi na vijana.
Sawa, karibuni sana, tuko tayari kufanya kazi na vijana. Na ni Elias Mabula Tryphon ambaye ni CEO wa RUGEMUTAHABA Foundation kama ambavyo amezungumza. Nadhani sihitaji kurudia amesema nini, kama umefuatilia basi utakuwa umejifunza, na kama unahitaji kufahamu zaidi kama alivyosema kwenye Ruge Foundation Instagram account yao, lakini unaweza kufika ofisini kwao hapo Mikocheni, jirani tu na Clouds.
Yes.
Kama mambo yasiwe mengi, fika Clouds, ulize hivi RUGEMUTAHABA Foundation iko wapi, utaelekezwa, utaweza kufika na mambo yaweze kwenda kama ambavyo unatamani yaweze kwenda. Unaweza kutimiza ndoto yako kupitia RUGEMUTAHABA Foundation. Naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Samsa Sali. Sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutarudi na James Tupa Tupa kwenye bench la ufundi. Asante Elias.
Asante sana.